Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Hawakuweza kuingia, inabidi mwakani watu wawahi kununua tickets, ikiwezekana siku moja kabla tumemaliza. Lakini pia burudani ilikuwa nzuri, halaiki nzuri, vitu vipya vizuri, mipangilio yote ilikuwa safi sana siku ya leo. Kwa kweli mtu amelipa kiingilio, ameenjoy mwanzo mwisho na mechi imeenjoy, hakuna malalamiko, watu wote wamefurahi.
Kweli kabisa. Kwa mchezo leo ni kama benchi la ufundi pia itapata wakati mgumu katika kuchagua kikosi cha kwanza, kwa sababu tayari Agosti 13 na kisha Septemba tunaanza mashindano ya kimataifa.
Ndio maana tuchagua St. George. Tushaijua St. George mabingwa Ethiopia, ni timu nzuri, wamejipanga vizuri na wamesajili vizuri. Kwa hiyo tulivyochagua St. George tunajua tutapata hasa testi ya mpira wa Champions League.
Lakini bado kumeonekana dosari hasa kipindi cha pili, ni kama Simba walizidiwa spidi.
Hapana, kwa sababu ya changes. Ukumbuke kuna wachezaji wa timu ya taifa na wengine wengi tu hawakuwa kule Egypt. Kwa hiyo wameungana na timu ndani ya siku mbili tatu. Kwa hiyo hawajapata muunganiko mzuri, lakini baada ya wiki mbili tatu tutakuwa na timu nzuri kabisa ya kuweza kuingia group stage ya Champions League.
Mchezaji gani mpya unaona ameanza vizuri, ameiweza pressure kwanza?
Mimi naona wote wamecheza vizuri. Wote wamecheza vizuri. Wote wamecheza vizuri, kila mtu kwa wakati wake, na ukumbuke mwalimu ameanza hawa akabadilisha. Sasa siku akichanganya wakawa wote timu moja itakuwa mambo ya hatari kabisa.